Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wana Classic Family, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama katika siku hii ya leo na kutujaalia miongoni mwa wale ambao wameiona siku hii. Tunamuomba Allah atupe kheri zake na atulinde na shari zake. Kwa wale ambao ni wagonjwa, Allah awape afya ya haraka na warejee katika shughuli zao za kawaida. Tunamuomba Allah pia atuepushe na janga hili la maradhi yaliyoingia katika hii dunia, sisi na Waislamu wenzetu wote dunia nzima. Ndugu wana Classic, mnong'ono wetu wa usiku wa leo unazungumzia juu ya mitihani ambayo Allah anawatahini waja wake. Mzungumzaji anasema ile mitihani ambayo itakufanya uwe karibu zaidi na Allah basi ni bora kuliko mitihani ambayo itakufanya uwe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutambue kwamba mitihani ndiyo maisha yenyewe. Ukiwa maskini ni mtihani, ukiwa tajiri ni mtihani, ukiwa mzima ni mtihani, ukiwa mgonjwa ni mtihani, ukiwa na akili mzuri ni mtihani, ukiwa akili zako kidogo mashaka mashaka pia ni mtihani. Kwa hiyo ile hali ambayo utakuwa nayo na kwa hali hiyo ukawa uko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo ni mzuri kwako na ni bora, hata kama katika nafsi yako utaona kwamba wewe umepunjwa au Allah amekusahau. Allah anatuambia katika kitabu chake kitukufu, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Ama mwanadamu pale Allah anapomfanyia mtihani akamkunjulia katika riziki zake akampa, basi husema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenikirimu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqah fayaqulu rabbi ahanan. Ama pale Allah atakapombania kidogo akamkadiria riziki zake zikawa za tabu tabu, basi husema ah, Mola wangu amenihini mimi, hakunipa. Lakini aangalie mja katika hali ipi itakuwa ni bora kwake kuwa karibu na Mola wake, na Allah ndiyo mjuzi wa yote. Kwa hiyo pale alipokuchagulia wewe, shikamana napo, jitahidi kuwa karibu naye, hujui kwamba hiyo ndiyo kheri yako. Wako watu katika hali ya umaskini walikuwa ni wema sana, lakini Allah alipowakunjulia basi wakawa wao ndio bakhili, wakawa wao ndio mafisadi wakubwa, wakawa wao ndio wenye kumuasi Mwenyezi Mungu kupitia neema zake alizowapa, wahalum majarra. Na wengine pia katika hali ya utajiri wakawa ni wema na wazuri, basi wakautumia utajiri wao na neema ambazo Allah amewapa hizo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pale Allah anapowatahini akawaondolea ile neema, basi hurudi nyuma na kufanya yale ambayo ni kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika kitabu chake, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Wako katika watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa upande upande, yani wanakuwa kama wenye shaka shaka hivi. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, anapopata kheri basi hutulizana, akawa ni mzuri, akawa ni mwema, akasema hii dini ya Uislamu ndio dini ya sawasawa, Mwenyezi Mungu anatupenda sisi. Lakini upande wa pili, wa in asabahu fitna, ama atakapompata mtihani katika mali yake, katika afya yake, inqalaba ala wajhihi, Hugeuka katika upande wake ule, akawa sasa hamkubali tena Allah, anaona Uislamu ni unyonge, ni madhila. Khasira dunia wal akhira, huyu amepata hasara katika dunia na amepata hasara katika akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, na hiyo hasara ya akhira ndiyo hasara iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, cha muhimu hapa ni kushikamana na hali au kuridhika na hali tuliyokuwa nazo, na tujue kwamba hizo ni katika qadari za Allah. Sisemi kwamba mtu aridhike kwamba hana kitu aseme mimi ndio hivi hivi. Jitahidi kutafuta kadiri ya uwezo wako bila ya kumkufuru Mola wako, bila ya kutaka kupata cha ziada kwa njia iliyokuwa sio ya sawasawa, huku ukiwa na yakini kwamba Allah pale alipokuchagulia ndio pazuri, na uwe karibu naye, ujitahidi kumwabudu wala usimkufuru wala kumuasi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao husikia maneno na kufuata yaliyokuwa mema. Naona audio imekuwa nani imekuwa kubwa hii. Kwa hiyo salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, nawatakia asubuhi njema.